Na mtazamaji wa P-HAKI TV, niko hapa na mwalimu kiongozi wa kwaya ya parokiani hapa parokia ya Yohane Mtume Kikuyu Dodoma, ambaye atajitambulisha tuweze kumfahamu na kutuambia mambo mengine mengi kuhusiana na kwaya yao ya parokia ya Mtakatifu Yohane Mtume Dodoma. Tumsifu Yesu Kristo mwalimu.
Milele amina. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Ningependa kukufahamu kwa majina na una play part gani kwenye kwaya yako.
Asante. Basi kwa majina naitwa Justine Julius, ni mwalimu wa kwaya Mtakatifu, kwaya ya Kristo Mfalme. Ndio.
Na ningependa kufahamu kuhusiana na kwaya yako ilianzishwa mwaka gani, utupe historia fupi ya kwaya yako.
Asante. Kwaya ya Kristo Mfalme ilianzishwa mwaka Novemba 2019 ikiwa na wanakwaya wasiozidi 20. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuna umri wa miaka 3 na kwaya yetu ya Kristo Mfalme. Ingawa tuna kwaya nyingine tofauti na hiyo, tuna jumla ya kwaya 4 za hapa parokiani, kwaya 2 zikiwa kwaya za wanafunzi au za wanachuo ambao wanasoma chuo cha Mtakatifu John. Kuna kwaya ya Mtakatifu Gregori Mkuu pamoja na kwaya ya BMM au Bikira Maria. Kwa hapa parokiani tuna hiyo ya kwetu ya Kristo Mfalme pamoja na Yohane Mtume.
Okay, na kwaya zenu zina jumla wanakwaya wangapi?
Kwa kwaya zetu, kwa mfano kwa kwaya Mtakatifu Gregori Mkuu ina wanakwaya ambao ni zaidi ya wanakwaya 70. Pia kwa pamoja na kwaya BMM ina wanakwaya ambao ni zaidi ya 50. Kwa kwaya zetu za hapa parokiani, Kristo Mfalme na wanakwaya ambao wako 27. Kwaya Yohane Mtume ina wanakwaya 33.
Na hapa hii parokia imebarikiwa kuwa na kwaya nyingi kweli kweli. Nataka kujua mpaka sasa nataka kufahamu mpaka sasa kwaya zenu zote mmefikia mafanikio gani kwenye upande wa huduma?
Mafanikio yapo mengi kwa kwaya kama kwaya zote kwa za hapa parokiani hatujafanya kitu chochote kwa maana ya kufanya kazi studio hatujafanya, lakini kwa kwaya moja moja kila kwaya imefanya kazi kivyake. Nikizungumzia labda kwa kwaya yangu hii ya Kristo Mfalme, tumefanikiwa kurekodi wimbo moja ambao unazungumzia msiba. Kuna mwenzetu alifariki mwaka 2020, alifariki, alipata ajali, basi tulifanikiwa kumwandalia wimbo, basi tukaweza kurekodi. Lakini pia yapo mafanikio ya pamoja na pia kwaya moja moja tumeweza pia kuongeza namba. Wakati tunaanza tulikuwa na wanakwaya ambao hawakuwa zaidi ya wanakwaya 20, lakini sasa hivi ukiangalia kwaya zetu zimekuwa, kwaya Kristo Mfalme na wanakwaya zaidi ya 28, wanafika mpaka 35, lakini changamoto za hapa na pale, ukiangalia kwaya zetu zote ni za almost vijana wana dominate, ndio hivyo ni mobile, kwa wanahama anakuja mwingine. Kwa tuna namba kubwa ya wanakwaya ambao kidogo inashawishi kufanya utume. Lakini kwa kwaya zingine pia kama Yohane Mtume na wenyewe pia wamefanikiwa, wameongeza namba ya wanakwaya, wana watu wengi. Lakini mikakati pia ya kufanya makubwa zaidi ya hayo ipo, na soon watu wataona ambacho tunafanya. Ndio.
Ningependa kujua ni nini ambacho mnacho ambacho ni tofauti na kwa zingine zote ambazo tunazifahamu, ambacho watu wengine wanaweza wakaiga kutoka kwenu.
Kikubwa labda ambacho naweza nikasema ni ushirikiano. Ushirikiano ambao nimeuona kwa kwaya zote tatu, au ukilinganisha wote ni familia moja. Sio kwaya tatu, kwaya zote nne. Ushirikiano ni mkubwa kwa maana ya kwaya za wanachuo pamoja na za hapa kwetu. Ushirikiano kimsingi umekuwa ni mkubwa sana kwa wanakwaya pia na kwa walimu. Kadhalika tumekuwa na madarasa ya kujifunza, tunafundishana sisi kwa sisi muziki kwa ujumla, kutumia vyombo na muziki wa kufundisha wanakwaya kwa nyimbo za kawaida tu kama hizi. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho kwa sisi hapa tunaweza tukajivunia. Ushirikiano umekuwa mkubwa baina ya walimu kwa walimu na kwa wanakwaya pia, mwitikio wao ni mkubwa, ndio maana tumefikia pengine mpaka hapa.
Najua kwenye kikundi chochote changamoto huwa hazikosekani. Kwenye upande wenu changamoto gani hasa ambazo mnakutana nazo?
Kwa hapa changamoto kubwa ni nature ya hapa. Wanakwaya wengi kama nilivyosema ni mobile.
Hawako stagnant. Leo na mwanakwaya huyu kwa sababu ni kijana naye mpambanaji, anapambana, mwisho wa siku anaweza kapata kazi, kapata sehemu nyingine ya maisha, basi akaondoka. Kwa akiondoka basi namba ya wanakwaya inapungua. Hiyo ni changamoto kubwa. Changamoto zingine ni zile ambazo zinazoeleka tu almost zipo kila sehemu. Wanakwaya labda kuchelewa mazoezi, na unakuta ratiba zinaingiliana. Kama sasa hivi pengine ni muda wa rozari, ni kipindi cha rozari kwa mujibu wa liturujia. Kwa unakuta sasa changamoto namna ni muda ule wa kufanya mazoezi kwa kwaya inakuwa ni changamoto. Hizo ndizo baadhi ya changamoto ambazo naweza nimeziona hapa. Ndio.
Na kwaya yenu mnaenda kwenye mialiko tofauti tofauti,
Tumeshiriki mialiko mingi kwa kwaya yetu. Kwa mfano kwa mwaka huo 2020, mwaliko wa kwanza ambao tulikuwa nao tulienda kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Waziri Mizengo Kayanza Peter Pinda. Tuliweza kumtembelea, although hatukwenda kanisani, tulimtembelea tu pale nyumbani kwake. Of course alikuwa swala la kuinjilisha direct, tuende kumtembelea pale, although utume pia tulifanya. Tumeweza pia kutembelea baadhi ya parokia za hapa mjini, tumeweza kushiriki na wanaparokia wa Kristo Mfalme, wanakuwa Kristo Mfalme parokia ya Mtakatifu Peter au St. Peter pale Swaswa. Pia tumeweza kuwatembelea parokia ya Kisasa. Tumefanya pale utume. Utume mwingine ambao tumefanya, tulienda sasa hapa tukwenda kama kwaya Kristo Mfalme, tulienda kama kwaya shirikishi ya hapa parokiani kwetu kwenye misa ya jubilei ya fadha wetu ambaye ni wakili paroko Father Emidi Mponde. Kwa hizo tu ni baadhi ya ziara ambazo tumezifanya au uinjilishaji wa nje ambao tumeufanya. Lakini hapo baadaye tunategemea pia kuwa na ziara nyingi.
ziara ambazo zitavuka nje ya mkoa.
Nje ya mkoa of course tuna hiyo ratiba. Tuna hiyo ratiba.
Kwa watu ambao wanatamani kualika tu, mpo tayari na mpo vizuri?
Tupo tayari. Kimsingi tuko vizuri. Nafikiri kwa wanaotufuatilia wanatuona, wanaweza kaingia kwenye peji yetu pale ya Kristo Mfalme wakaona moja ya kazi zetu, au basi wakaingia YouTube Kristo Mfalme wakasearch wakaona namna gani tunafanya kazi. Tunajiamini na kazi yetu na Mungu ni mwema anatusaidia.
Kwaya ina walimu wangapi mpaka sasa?
Kwaya ya Kristo Mfalme ina walimu wako wanne, ila kama nilivyosema walimu wote wanakwaya wote kwa ujumla ni mobile. Kuna wengine wanahama, wengine wanaondoka, wengine basi wanabana na majukumu, lakini kwa ujumla tuna walimu wanne. Ya ndio.
Na amesema pia mna madarasa ya kufundisha muziki kiujumla.
Ya tunayo.
Tayari mmeshapata wanafunzi.
Wanafunzi tunao almost kila mwaka waga tunakuwa na hayo madarasa. Wapo ambao wameshatoka huko, wametoka kwenye hayo madarasa yetu na wameshakuwa walimu kabisa tayari, wanafanya kazi ya utume, wanafundisha tu vizuri. Na pia kwa sasa hilo darasa lipo, tunafundisha namna ya kusoma mziki na namna ya kucheza, kutumia vyombo vya mziki kama kinanda. Kwa haya madarasa yapo. Ndio.
Na pia ningependa kukupa nafasi hii uweze kuzungumza na kijana ambaye anakutazama au mtu ambaye angetamani kujiunga na kwaya hii, umpe maneno machache hapo.
Kimsingi mimi niseme tu niwakaribishe, nawakaribisha sana kwenye kwaya zetu za hapa Parokia ya Mtakatifu Yohane Mtume. Tuna kwaya mbili ambao ni kwaya za hapa parokiani, tofauti na zile za wanachuo. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe unachagua unaingia kwaya gani. Kuimba ni kusali mara mbili, na kuimba jamani ni raha. Kwa hiyo kama unatoka kazini basi unakuja kurelax kwenye kwaya, na kuimba ni upendo. Karibu tumtumikie Mungu.
Asante sana, Mungu akubariki. Nashukuru sana kwa muda wako. Nashukuru sana, wanakuwa wamenikaribisha vizuri kama mnavyoona nimepata na vazi hapa. Wamenitunuku tisheti ambazo ni maalum kwa ajili ya sikukuu hii ya leo ya Jubilei ya Father Emidi Mponde, na kuna vitu vingi sana ambavyo wamevifanya. Ningetamani hata kukutana na wanakwaya wachache tuone jinsi mnavyopiga mziki.
Sawa.
Inawezekana eh?
Basi mtazamaji, tutaona tusibaki tu kusimuliwa kwamba wako hivi na hivi, basi tutaona hata wachache wakatupigia mziki hapa, tukaona jinsi wanavyofanya kazi. Na
Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Ya, huo ni baadhi ya nyimbo ambazo tumeinjilisha leo. Ni wimbo wa Mwalimu Ogeda, ni wimbo ambao ulikuwa ni wimbo wa Zaburi kwa leo.
Na kwaya ipi ambayo ni kama mnawafuatilia zaidi uimbaji wao na mnavutiwa nao?
Kimsingi tunavutiwa na kwaya nyingi sana kwa hapa Dodoma na kwa Tanzania kwa ujumla, lakini kwa Tanzania tuseme tu labda kwaya Makuburi KMKM ambayo yupo pale Dar es Salaam. Ni watu ambao wanafanya kazi nzuri, wana walimu wazuri, wana kwaya kubwa, wanafanya vizuri kimsingi. Lakini kwa hapa Dodoma pia zipo kwaya nyingi ambazo zinafanya vizuri. Tuna kwaya ya Poa Msalaba zinafanya vizuri pia. Niseme tu zipo kwaya nyingi, na kwa hapa parokiani kwetu zipo kwaya nyingi ambazo zinafanya vizuri, ikiwemo kwaya ya Gregory Mkuu, kwaya ya Bikira Maria ambao wametoa kazi yao muda sio mrefu ambao umepita, nadhani ilikuwa mwezi wa 7 walizindua kazi yao. Ndio.
Mimi nikushukuru sana kwa muda wako. Naona huko kuna sherehe zinaendelea. Najua kuna mambo mengine yanaendelea ya nini tusije tukayakosa. Basi nakushukuru sana na Mungu akubariki, endelea na utume.
Asante, tubarikiwe sote.
Asante.